Yesu asifiwe na habari ya wakati huu. Karibu sana. Hii leo tumepata wakati adhimu sana wa kukaa pamoja na Baba Askofu, makamu mkuu askofu wa kanisa la TAG Dr. Magnus Mhiche. Mimi ni Brown Kalaita. Hii leo tumeona ni vyema tuje tukite hapa kambi, tuzungumze naye kinaga ubaga. Tutaka kufahamu masuala mbalimbali kuhusiana na huduma yake, namna ambavyo ameanza, alikotokea. Yamkini kuna mambo mengi sana ya kujifunza kutoka kwake. Ambatana nasi mtu wa Mungu ili uweze kung'amua kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake.
Umechaguliwa na Bwana na sio wanadamu.
Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Najisikia kubarikiwa.
Karibu sana.
Tumekuwa na wakati mara kadhaa tukitafuta namna ya kupata nafasi ya kuzungumza nawe, lakini hii leo Mungu amejalia tumepata hii nafasi, tunaisikia furaha kubwa sana. Kubwa tunataka kufahamu kutoka kwako. Leo unakuwa ni mwaka wangapi tangu uokoke? Tukianza kwenye kuokoka, miaka mingapi sasa?
Sijapiga mahesabu lakini nimeokoka mwaka 1976. Sasa 76 mpaka leo ukipiga mahesabu.
Tangu mwaka 76. Kipindi kile hali ya wokovu ilikuwaje?
Kipindi kile kwa kweli hali ya wokovu haikuwa imeenea kama unavyoona leo. Na mtu ukiamua kuokoka unaonekana kituko kabisa katika jamii, na wanakushangaa, alafu wanakuona kama vile akili zako si sawa, umechanganyikiwa. Ninakumbuka wakati nimeokoka nilikuwa nakaa pale Dar es Salaam, nilikuwa nakaa pale Kurasini. Eneo la Kurasini walikuwa wananifahamu sana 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 kabla sijaokoka, lakini nilikuwa nafahamika kama kijana muungwana, na kwa kweli kwa asili mimi ni muungwana. Nikisema hivi sirahisishi wokovu kwamba wokovu umekuwa rahisi, lakini nilikuwa kijana muungwana na nilikuwa napenda kukaa na wazee kwenye baraza. Sasa baada ya kuokoka, wale wazee waliniita wakaniambia, mtoto, umekosa nini? Huna chakula, huna pesa? Nikamwambia hapana. Basi wakatangazia kile kimtaa chote kwamba mtoto wa Mhiche huyu bwana amechanganyikiwa. Na wale wazee kuanzia siku ile urafiki nao ukawa umeisha. Kwa hiyo ndio maana nasema kuokoka kwa nyakati zile kulitakiwa ujitoe dhabihu kweli. Leo kuna watu wanaokoka wanapata shida, lakini si kama wakati ule. Kwa hiyo nikanyanyapaliwa kabisa. Achia hao hapa ambao tulikutana nao tu tuliishi nao, lakini nyumbani kwetu waliposikia nimeokoka, wengine walilia kabisa. Akasema tulidhani unafanya kazi Dar es Salaam, kumbe umeingia mambo ya kipumbavu namna hii. Kwa hiyo nako nikanyanyapaliwa. Kwa hiyo wokovu sasa hivi ni rahisi sana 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 sana. Nadhani nimejibu swali lako na kupitiliza.
Nashukuru. Na sasa tunaweza kusema nini hasa kilikushawishi mpaka kuamua kuokoka katika mazingira hayo magumu? Wewe ni nini hasa kilikusukuma?
Kuna mambo yalinivutia nikafika mahali nikaokoka. Jambo la kwanza, mimi nilikuwa mara yangu ya kwanza kusikia kwamba kuna watu wanaweza kuponywa kimuujiza. Na nilianza kusikia mwaka 74. Sasa 74 alikuja mhubiri Morris Cerullo, alikuwa anahubiri pale Jangwani. Nikaamua kwenda nione maajabu, na kweli nikaona maajabu, lakini sikuokoka. Naona baadaye nikaendelea. Na kwa nini sikuokoka? Kwa sababu nilipotoka kule uwanjani nikarudi nyumbani, ninawasimulia marafiki zangu pale, wakanicheka mpaka nikajiona mimi mjinga. Wakaniambia, wewe hao watu ulioona mabubu hao wamejifanya tu, kwamba wewe utajifanya kuwa bubu alafu utashuhudia. Na mimi nikaona kama inaingia, ala, nikasema kumbe mimi wamenidanganya hivi. Kwa hiyo ile moto wa kuokoka ukaishia. Lakini baadaye mwezi wa 12 mwaka 1975 kulikuwa na mchungaji anakaa karibu na mimi. Sasa siku hiyo Akanishuhudia habari za Yesu. Na aliponishuhudia habari za Yesu, sikukubali. Baadaye nikakutana na rafiki yangu moja anaitwa Ernest Rwehabura, ni mwinjilisti wa taifa kule AAGT. Sasa huyu nilimpokea kwa sababu alitaka kwenda kusoma kwenye chuo kimoja ambacho mimi nilishasoma hicho chuo. Sasa akiwa ni mgeni anatafuta hicho, amekuja na kaka yake. Sasa tukakutana nao njiani, wakaniulizia, bwana, chuo fulani unafahamu kiko wapi? Nikamwambia hicho nakifahamu na mimi nimesoma hicho chuo. Basi nikawachukua mpaka chuoni na akawa mgeni kweli kweli, nikamwambia atakaa kwangu. Basi akawa rafiki yangu na akakaa karibu na nyumba yangu pale. Sasa siku moja tukiwa na rafiki yangu huyu sasa, yule mchungaji akaja tena kutushuhudia. Alipotushuhudia, tukatoka pale tukadhihaki sana na rafiki yangu. Lakini baadaye ikatokea huyu rafiki yangu akaenda kupanga nyumba ambayo mchungaji amepanga. Basi jioni ile akamshuhudia na akamtaka waende wote kanisani. Kwa hiyo asubuhi mapema wakaenda kanisani, walikuwa wanaabudia shuleni pale Kurasini. Mchana amekuja ana furaha, akatukuta sisi tumekaa na marafiki wengine, akaambia jamani, nimeona maajabu. Nikataka kujua maajabu gani? Nimekwenda kwenye ibada ya huyu jamaa anayekaa hapo, na kwambia mashetani yanatoka. Kwangu mimi nikaona maajabu sana. Yaani mashetani yanatoka. Hii yanatokaje? Yanatoka kwa jina la Yesu. Sasa jioni kuna ibada, ananiambia twende. Sasa mimi kwa kuwa yule ni rafiki yangu nikamwambia wacha twende. Tukaenda. Tukafika pale sasa jioni hakukuwa na pepo tena. Tukaabudu pale. Sasa wameimba wimbo Mungu anapotafuta mtu Bwana kuna njia nyingi. Wakaimba wimbo unaosema kale nilitembea. Kuna ubeti unafika anasema yule bwana mjinga alikwenda bila cheti. Akitumaini kuingia kwa cheti cha dini. Ule wimbo ukanigonga sana moyoni, nikaupenda mno. Basi tulimaliza ibada, nikamwambia rafiki yangu, aisee, ule wimbo ule nitakuja kuusikiliza wimbo ule siku nyingine. Kwa hiyo Jumapili ilipofika nikaenda. Lengo ni ule wimbo waimbe. Na wakaambiwa kwamba naupenda wimbo, wakauimbisha tena. Nikaupenda sana sana. Sasa siku ile baada ya mahubiri wakaja ita watu kuwaombea, wakawaombea pale, pepo zikalipuka. Kile nilichokikosa wiki iliyopita sasa nakiona.
Shuhudia.
Basi wakakemea pepo pale, wakakemea pepo kweli, zikatoka bwana. Mimi nikabaki na shangaa, lakini sikuokoka. Nikasema kwa kweli hawa jamaa ni wa ajabu sana. Basi tukaachana. Lakini nikasema nitarudi tena, nikamweleza ndugu yangu mmoja pale, nikamwambia mimi ule wimbo nataka nirudi tena nisikilize. Akaniambia njoo Jumapili, njoo njoo tena. Na kweli nikarudi tena. Sasa ile siku ya Jumapili baada ya mahubiri nikapita mbele kuokoka. Naona nikaokoka, nikawa sasa najifunza mafundisho yale ya awali, kaendelea.
Hongera kwa hatimaye ulikata shauri, tunaweza kusema.
Asante. Nikata shauri kabisa. Siku hiyo nikakata shauri kweli kweli. Nikasema sasa huyu Yesu namtaka.
Na ulivyorudi mtaani sasa
Nikarudi mtaani, ndio hapo sasa wale jamii ya mtaani pale wakasema mtoto huyu amechanganyikiwa, hana akili na nini. Watu wakajaribu kujiuliza hivi hana pesa, na nilikuwa na pesa sana kipindi hicho. Kweli nilikuwa na pesa sana. Unaona? Kwa hiyo wakanionea huruma,
wakadhani kwamba umepotea njia.
nimepotea njia.
Na maisha ya uokovu yalikuwaje sasa baada ya kukata shauri na kuokoka rasmi?
Baada ya kukata shauri na kuokoka rasmi, Nikakumbuka kilichonipeleka mwaka 74 kule uwanja wa Jangwani, kwa sababu niliposikia kuna mtu anaombea miujiza inatokea, mimi nilikuwa na tatizo langu. Na tatizo nikikwambia utacheka. Mimi nilikuwa na shida ya meno yangu haya. Meno yangu yalikuwa kama ya Mchaga. Samahani, Wachaga kwa sababu ya madini kule na nini.
Wachaga.
Kwa hiyo na tangu nikiwa mdogo niliteseka sana. Nakumbuka siku moja nilikuwa kaka wa shule primary. Sasa kulikuwa kuna mkaguo asubuhi, kabla hujaingia mnasimama foleni, bendi inapigwa, halafu mwalimu wa zamu anapita kwenye mstari, halafu mnaweka namna hii, halafu na meno unaweka hivi, ili mwalimu anapopita anaangalia kucha ziko safi, anaangalia na meno kama umepiga mswaki. Sasa wakati mwalimu anapita, yule mwalimu, wale walimu walijua kwamba meno yangu ni safi, lakini yana rangi ambayo haitoki. Unaona eh? Basi sasa kwa kuwa mimi ni kaka wa shule, ninapaswa nipite wakati mwingine na yule mwalimu wa zamu. Tunapita yani na mwalimu wa zamu kukagua. Sasa tunapopita tunakagua, wasichana walikuwa wananibonyeza, wanaambia, yani kwa maana wananionyesha wewe unakagua meno ya wenzako wewe je. Sasa ilikuwa linanikera sana. Linanikera sana. Nikajaribu kuchukua hata kisu nikwangue, labda nitaona weupe, nikakuta kumbe ule unjano umeenda mpaka ndani. Basi niliacha hivyo, mwisho nimeshakuwa mtu mzima. Sasa nikasikia kuna muujiza, nikatamani sana mimi niwe na meno meupe. Kwa hiyo nilipoenda kule kwa Serulo, lengo langu nilitaka meno yawe meupe, lakini sikufanikiwa. Kwa hiyo baada ya kuokoka sasa nikakumbuka, sasa nimeshajifunza mamlaka ya Yesu, we mwenyewe unaweza kuomba, sio na nini. Siku moja nikiwa kazini, na nilikuwa nimefunga na kuomba siku hiyo. Alafu wenzangu wanaenda kula, mimi nikasema mimi siendi kula. Nikafunga ofisi yangu. Nikaenda kwenye godown moja hivi, nikaenda kuomba. Nimeomba, ninaomba. Na siku ninaomba kwa kweli, ninasema wewe Yesu ambaye sasa nimekujua, nataka uponye meno yangu. You see? Basi bwana, nimeomba nikamaliza. Nasikia ushuhuda wa ndani kwamba meno yako yamepona. Basi nikarudi ofisini kwangu moja kwa moja kwenye kioo kwenda kuonyesha meno namna hii, meupe kuliko unavyoona sasa hivi. Yalikuwa meupe sana. Nikafurahi, nikaanza kurukaruka kwamba ala, yani Yesu amejibu kwa maombi yangu. Okay. Basi wenzangu umetoka kula huko, najichekesha chekesha tu ile wao. Na wote wakasema, bwana, meno umefanyaje bwana? Kwa sababu ilikuwa ni hali ambayo inajulikana hivyo, wengine walikuwa na hata ukitaka kujua kabila langu wanasema huyu ni Mnyiramba au Mchaga. Basi nikafurahi sana kwa muujiza ule, na nikasema sasa Yesu huyu simwachi. Kwa hiyo nikaendelea na Yesu.
Sasa pengine tufahamu baada ya kuokoka tayari unaye Yesu na muujiza wa kwanza amekufanyia, meno yamekuwa meupe. Ulishakuwa na ndoto ya kuwa mtumishi wa Mungu kwa maana ya mchungaji?
Aha. Kwa kweli baada ya kuokoka na kuendelea kuwa Mkristo mzuri, sikupenda uchungaji. Na kama nikienda kwenye ibada siku hiyo, mchungaji akihubiri juu ya utumishi, na wakati mwingine anasema wengine mtakuwa wachungaji, huo ujumbe ulikuwa haunibariki. Na nilikuwa sipendi kabisa kuwa mchungaji. Na nilimwambia mchungaji kwamba mimi sitaki kuwa mchungaji. Alafu nikamwambia mimi nitamtumikia Mungu kwa pesa.
Hiyo ndoto tumekuwa nayo wengi, hiyo ndoto.
Kwa pesa zangu nitatumika sana.
Basi nikaendelea. Sasa siku moja nikiwa nimelala nikaona kama maono. Nikiwa nimelala kitandani chali hivi, nikakuta kuna barua inashuka kutoka juu. Ile barua imenilenga mimi na mimi nikaipokea, iko yani ndani, yani bahasha ambayo ndani kuna barua. Nikaiangalia barua imeandikwa Mhiche. Nikafungua, nikaisoma ile barua. Maneno ya barua ile yalisema hivi: mwanangu Magnus Mhiche, utakuja kuacha kazi na uende kunitumikia. Hivyo tu. Na ile barua ikajikunja yenyewe, ikajikunja namna hii ya vap vizuri, nikaiona hiyo, ikaondoka. Kaamka. Obviously maono kama hayo wala hata huwezi kutafuta tafasiri.
Yapo wazi.
Yako wazi. Basi nilichukia sana hiyo njozi, nilichukia sana, lakini sina namna, ndo nimeipata. Na mimi nikaona nikienda kumweleza mchungaji ataniambia ehe, huo ndio wito. Nikaamua kunyamaza kimya. Tumekaa miezi mitatu minne ikapita mpaka mitano. Siku moja tuko kwenye ibada pale nyumbani. Ibada ile tumeomba, Roho Mtakatifu akashuka kwa nguvu sana. Na ile ibada ilikuwa na uwepo mkubwa sana. Basi mtu mmoja akanena, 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 halafu akatafasiri. Akaniita, Magnus, uko tayari kwenda kunitumikia? Nikawaza nijibuje. Nikamwambia Bwana ukipenda. Alafu yule mtu akamalizia, jiandae. Basi tukaendelea na ibada ile tukamaliza. Baadaye mchungaji akaniambia, lakini Magnus, inaonekana Mungu amesema na wewe. Kuna siku Mungu amesema na wewe, lakini hutaki kusema. Sasa nikashindwa kukataa. Nikamsimulia hako kama ndoto kama maono hako. Basi akaniambia jiandae. Nikakaa nikajiandaa, sasa niache kazi. Nilikuwa nafanya kazi Tazara, Tanzania Zambia Railway Authority. Nawaza nisivyotaka uchungaji. Leo naenda kuwa mchungaji. Najisikia mpaka kulia kabisa. Na baada ya pale ikafika natakiwa niache kazi, niondoke chuoni. Basi nikaamua nikaresign kazini. Wenzangu wananiuliza kwa nini unaacha kazi, naambia naenda kusoma chuo cha Biblia niende kwa mchungaji. Wakacheka, mtoto huyu anaongea nini? Na wakati ule nilikuwa nafanya kazi ya kule Tazara, mimi nilisomea mambo ya storage na storekeeping na store account. Kwa hiyo tulikuwa tunapokea mizigo kutoka China ya ujenzi wa reli na kuipeleka Kapiri Mposhi, Zambia. Wachina hawakuelewa, maana tulikuwa tunafanya nao. Na waeleza hawaelewi, nikamwambia potelea mbali shauri lenu. Basi kabla sijaondoka, najiandaa sasa niondoke chuoni, kitu pia cha ajabu kikatokea ambacho kilikosa majibu nafikiri mpaka leo. Nilikuwa na tabia kwenda kushuhudia vijana. Siku ilikuwa ni siku ya ushuhuda mitaani. Wenzangu wananiambia twende, kile tunataka twende, kuna mgeni kutoka ofisi niliyokuwa nafanyia Tazara, anasema ametumwa kunifuata kwamba niende kule ofisini, kuna ujumbe wangu. Unajua kipindi hicho kulikuwa hakuna simu za mkononi, Simu zilikuwa ofisini tu zile za kufanya hivi. Sasa mawasiliano yangu mimi na ndugu zangu, kama kuna jambo wanaenda station ya Tazara, wanapiga Dar es Salaam kwenye station. Kwa hiyo message imekuja hapo. Basi nikaacha wenzangu wanaenda kushuhudia, mimi nikaenda kule station. Nikafika pale nikaambiwa kaka yako amefariki. Kaka ambaye alikuwa tegemeo katika familia, kaka ambaye ndiye aliniingiza mimi Dar es Salaam na alihusika sana kunisomesha somesha kaka. Na nilikuwa ninaacha kwa jeuri, najua familia kule nyumbani hamna shida itaishi, maana kuna kaka yangu mdogo alikuwa amefariki, naye ameacha watoto wale nilikuwa natunza mimi. Sasa kaka yangu naye amefariki, sasa nani? Nikarudi nyumbani, nikaingia chumbani, nikaanza kulia. Wenzangu wameshuhudia huko, wamekutana na mtu mwenye pepo, wamekuja naye, weka sitting, yuko sitting room hapo, anakemea toka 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 toka. Pepo zile zikasema hata mkitutoa sisi tumetoka Ifakara. Kwangu mimi na Ifakara. Tumetoka huko tumeua kaka yake Magnus. Anajidai kuacha kazi eti aende kusoma aje aharibu haribu watu. Sasa tumeua, tuone kama ataenda tena chuoni. Mharibifu mkubwa huyo. Mimi nikaacha kulia, nikaanza kusikiliza. Wakasema toka shetani muongo, toka toka toka. Mwisho pepo zikasema tunatoka, lakini Magnus yuko chumbani huko analia. Nimfikiria huyu ni mtu mgeni. Basi pepo zile zikatoka, wakamshukuru Mungu, wakamsindikiza. Waliporudi wanafikiria, wakagonga mlango wangu. Magnus, Magnus, nikamwambia vipi bwana? Nikamwambia nyinyi mmesikia wenyewe. Na wao wakaingia wakapigwa butwa. Unasemaje? Wakafungua wakaingia. Kaambia kakaangu amefariki. Yaani yale mapepo ilikuwa inasema kweli ametoka Ifakara kuua kaka yako. Kumbe kweli ameua. Kaambia bwana, kakaangu amefariki. Basi bwana kaomba pale akaniombea tulia.
Na hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
Hiyo sasa ilikuwa ni mwaka 76, ilikuwa ni mwezi ule wa 5. Basi sasa nikatulia tu namsubiri mchungaji. Humu nina maswali kibao kwenye moyo. Huyo Mungu amesema mimi niache kazi, nimeacha. Nini nikamtumikie? Nimejiandaa kwenda chuo. Ameachiliaje mashetani yakaue kaka yangu? Kwa hiyo mchungaji alipoingia tu swali la kwanza ndio. Kwanza ananipa pole maana wamemshuhudia huko. Kaambia mchungaji, mimi simuelewi huyu Mungu. Maana nashindwa kuelewa ni Mungu kweli au ni nini. Akaniuliza vipi? Kaambia mchungaji, imekuwaje? Mungu amesema mimi niache kazi na mimi nimetii. Niende chuoni na mimi nimetii. Wiki ijayo natakiwa kuondoka kwenda chuoni. Sasa ameachiliaje mashetani yaende nyumbani yaue kaka yangu? Kwa kweli ilikuwa swali gumu kwa mchungaji. Yaani nijibu hivi, pamoja na hayo bado Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu. Humo ndani nimeshafanya mashauri tayari ya kwangu. Basi kesho yake nimejiandaa nikaenda nyumbani kwenye msiba. Kwa ile temu sikwenda. Maana zamani vyuo vya Biblia vilikuwa naingia kila temu. Maana ilikuwa ni block teaching, unaingia wakati wote. Siku hizi unaingia Januari basi na kuisha. Januari Januari. Basi kesho yake nikaenda nyumbani, nimemaliza msiba kule, nikitazama hali ya mazingira nikaona jinsi ilivyo.
Nikakata shauri kabisa, siendi. Swali linakuja sasa, utawahudumia nini?
Kazi.
Kazi umeacha.
Mm.
Nikakumbuka huyo kaka yangu alipokuwa hapa Dar es Salaam alikuwa na rafiki yake ambaye anafanya kazi pale Central pale Police ni traffic. Na yule rafiki yake alikuwa ananitaka sana mimi nitoke Tazara anipeleke wizara ile ya madini.
Mm.
Akaniambia kule kuna nafasi nzuri sana, utapata hela. Namuuliza nitapata hela zaidi ya Tazara, maana Tazara ilikuwa na mshahara mkubwa kuliko shirika jingine lolote. Sasa nilipokuwa yani kakangu alipofariki nilienda kumuaga, bwana kaka amefariki rafiki yako. Akaniambia basi bwana nenda, utakaporudi naomba uje hapa nikupeleke STAMICO.
Mm.
Achana na Tazara. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikaondoka na akiba ya mahali pa kukimbilia. Kwa hiyo niliporudi nilifika hapa Dar es Salaam asubuhi nikaamkia Central. Kufika pale nauliza sasa yule rafiki yangu tutengeneze mipango ya kwenda mimi STAMICO. Basi bwana, nikaambiwa huyu bwana amepewa uhamisho wa masaa 24 Kigoma. Alafu hao wenzake wananiambia tena tunashangaa sijui kumetokea nini bwana. Masaa 24 hivi sasa hivi yuko kwenye treni. Amehamishiwa Kigoma. Ndani nasikia kitu kinaniambia hiyo ni kwa ajili ya wewe, ili usitumaini mwanadamu.
Eh?
Basi nikarudi. Niliporudi nikamwambia mchungaji, lakini mimi chuoni siendi. Na mchungaji akaniambia, bwana, wito wako wewe Mungu amesema na wewe, hakusema kupitia kwangu.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo wewe na Mungu wako. Nikamwambia sawa. Basi nikaingia kwenye maombi, nataka kuhalalisha maamuzi yangu.
Mm.
Na Wakristo wengi wanakoseaga hivi, unang'ang'ania kitu ambacho unataka, sasa unataka kuidhinisha. Nikamwambia Mungu, mimi siendi chuoni, lakini nitakutumikia kwa pesa yangu. Alafu namwambia Mungu, hapa kanisani tuna kwaya, watu hawana kazi, wale wanahangaika, mimi nitawapangia nyumba, nitalipa. Mungu ananiambia kwa sauti kabisa, Mhiche, nenda kanitumikie. Ukienda kunitumikia, mimi nitaponya hao watoto wa kaka zako, nitaponya familia yako, nitakubariki na uzao wako. Siku ya pili ninang'ang'ana wapi? Mwisho nikakata shauri, naenda chuoni. Nikamwambia mchungaji, bwana, naenda chuoni. Akaniambia sawa, lakini sasa kwa kuwa wenzangu wameshaingia, inabidi nikae sasa nisubiri mpaka temu nyingine. Nikaenda nikamwambia Mungu, naomba kipindi hiki ninachosubiri kwenda chuoni nipatie nafasi ya kufanya hata kibarua mahali, nijitafutie pesa. Basi kesho yake nikaenda. Zamani kulikuwa kuna wizara moja ilikuwa inaitwa Wizara ya Maji na Nguvu za Umeme. Niliwahi kufanya kazi hapo. Nikaenda pale nikapokelewa vizuri, kaniuliza uko wapi, nikawaeleza na nikamwambia naenda kusoma chuo. Akaniambia unataka kuwa padri? Sasa wewe ukienda huko kila ikifunga chuo kikifunga njoo hapa, mlango umefunguka.
Oi.
Basi nikafanya fanya kazi hapa, muda ulipofika nikaondoka chuoni.